Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Kufanya hivyo ndiyo uadilifu mbele ya Allah. Sikiliza wewe unayemkana baba yako, sikiliza wewe unayejiita kwa jina la ubini wa mjomba wako, kwa ubini wa babu yako, ili hali ni baba yako wa halali. Bora ungelikuwa mtoto wa nje ya ndoa, ungesema na uchochoro akwali za maulama. Unamdharau baba yako mpaka unaona aibu kujiita kwa jina lake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man iddaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram. Atakayejiita kwa jina la baba asiyekuwa baba yake, atakayejinasibisha kwa baba asiyekuwa baba yake, baba yake ni yule pangu pakavutia mchuzi, fundi wa gereji, anamkataa ili hali anajua huyu ni baba yake. Bwana Mtume anasema faljannatu alayhi haram, huyo pepo kwake ni haramu kuingia. Laisa rajulun iddaa lighairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar, hakuna mtu yoyote yule ambaye atajiita na kujiegemeza kwa baba asiyekuwa baba yake, ili hali anajua, unajua kabisa huyu ni baba yako kweli, na ukamkataa na unajiita kwa baba mwingine kwa jina la baba mwingine. Bwana Mtume anasema huyo atakuwa tayari amekwisha kufuru. Al-ab huwa ar-ruknu al-a'zamu lil-auladi wal-banat, baba ndio nguzo kuu ya nyumba ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Fa idha mata al-ab, baba akifa tu, inkasara dhalika ar-ruknu, nguzo kuu ya nyumba imevunjika, nyumba inaelemewa.